Bwana mtazamaji wa ST Bongo. Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo kutokea maeneo ya Chalinze tuko na Barobaro. Unajua maana barobaro? Ukiachana na sharobaro kuna maana halisi ya barobaro. Inakuwaje brother?
Baridi kama kawa.
You good?
Mzuka mwingi sana.
Bwana Chalinze kama sehemu ambayo umezaliwa hivi.
Hamna, unajua mgeni au mtu yoyote ukimfanyia surprise kumpa kitu ambacho anakipenda, atakufurahia sana, atakushukuru sana. Si unanielewa? Atakutajia majina yote ambayo unatakiwa utajiwe wewe. Kwa hiyo ndo mimi waga na sehemu yoyote ninapofanya show na shangilio napenda kwa sababu unawapa vitu ambavyo wanavipenda.
Labda watu wangetaka kujua siri ya Barobaro akipanda kwenye stage akimuimbia kuhusu mama, watu wote lazima waimbe. Kipi kilichokukuta kwenye mkasa wa mama mpaka ukafanya hit track ya mama ambayo ukipanda stage ukiimba kuhusu mama watu wanaimba sana?
Unajua msanii ni kioo cha jamii na msanii tunaishi maisha ya watu. Na ndio maana unaanza kufanya tukio wewe kwa sababu sio msanii, mimi nitaliimba kukuwakilisha wewe. Kwa hiyo kuna matukio ambayo sisi tushayaona live, watu wanawadharau wazazi wao, watu washakuwa na wazazi. Alafu mbaya zaidi unajua Mungu fundi sana. Unaweza kuwa na mzazi mfupi, mwembamba, mdogo, mweusi, lakini amekuzaa wewe ji baba huyo. Sasa kuna ile kichaa cha pesa. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa umeenda gym, umepima huo. Ukiangalia mwili wako mnene, umepanda hewani, alafu mama yako yuko hivi. Sio unajua? Ni kubwa yeye nini, mbona kavu? Wakati Mungu kitu cha maana kuona mdharau mikubwa wako ambaye wewe bila yeye wewe usingekuwepo. Na ndio maana wanaappreciate nikiimba nyimbo ya mama kwa sababu anajua mama respect ya mwisho duniani.
Hivi ukimwona kijana ambaye anamtukana mama yake, yani anamdharau mama yake, wewe unakuwa unamchukuliaje?
Yaani kabla hajaadhibiwa na Mungu, ile sauti ya mama tu akinungunika tayari ameadhibiwa kipigo kikubwa sana. Kwa hiyo mimi tu kwanza nimdharau bi mkubwa siwezi kumkubali hata siku moja.
Wewe Barobaro unakubali kwamba ladha ya mama ni kali kuliko ya baba?
Ni sana. Kabisa nakwambia. Yaani ukilinganisha ladha ya baba ya mama, zote ni ladha, lakini ya mama itapokea kwa karibu sana. Ujue kuna anayetoa mzigo na anayepokea mzigo, anayekaa na mzigo, mvumilivu na anayekaa na mzigo. Kwa sababu mama kapewa mimba, kakaa nao mwezi wa kwanza, wa pili, baba katoa siku hii, mama kakaa nao miezi mingapi? 9, kavumilia, kakuzaa.
Tisa.
Si unanielewa? Hajakuacha, kakunyonyesha chakula ambacho kimetoka tumboni mwake. Ikinyesha mvua mama anachukua mvua na kufunika wewe, yeye aloe, lakini wewe ubaki. Kuna miba ndala nakupa uvae, yeye atembee bila ndala. Si unanielewa? Ndio maana nakwambia mama akisema tu mwanangu, mimi sikutambui leo mpaka hela utoboi.
Lakini Barobaro wanasema kwamba Barobaro aliona idea ya Christian Bella na Ommy Dimpoz mama ni kali, ndio maana akaamua kuibadilisha aje nayo kwenye singeli, ndio maana anaondoka na upepo huu. Ni kweli
Hapana, hamna.
kwamba hujaangalia Christian Bella na Ommy Dimpoz walivyopita?
Unajua hapana, unajua nyimbo tunaishi, mimi kwamba ninaishi kutokana na mazingira. Si unanielewa?
Utofauti wako ngoma yako ya wewe mama na ya kina Ommy Dimpoz na Obama, Christian Bella ina utofauti gani?
Wapo utofauti mkubwa tu.
Kama
Wala mimba nani kama mama si nini nini, mimi nimeimba usimdharau mama. Unajua mama ana vipengele vingi sana. Yaani ukimweka mama kwenye category, ana category nyingi sana. Si unanielewa? Kuna usimheshimu, usimdharau, usimtukane. Kuna msema nani kama mama.
Lakini Baro wanasema wewe umemuiba mganga wa Dulla Makabila, ndio maana unapita upepo ambao kwenye show lazima watu wale wanachanganyikiwa. Ingawa hauna hit track, yani nyimbo zako hazijulikani sana kuliko show zako unavyozifanya kali, kwamba umemuiba mganga wa Makabila.
Katika umeongea maswali mengi, umeuliza maswali mengi yote yana point. Lakini hilo kwamba sina track hata moja hit song afu nafanya show mzuri, sio nimemwimba mdanga, yaani hilo umeongea swali kubwa sana. Unajua nikwambia kitu kimoja sana. Tusikalili maisha. Si unanielewa? Na ndio maana kuna mabosi hata kujionyesha kama hao ni mabosi. Ukiona wako normal tu. Alafu kuna maskini ukimwona mtu ameulama amepiga tai, ukimwambia akuishi nyumbani kwako utakataa. Kwa hiyo kuna maisha fulani inabidi tuishi, tusiishi kwa kukalili. Mungu akiamua kumtunuku mtu anamtunuku tu kwa namna yake. Kwa
Unahisi ni sababu gani ambayo inakufanya kwenye show unaondoka na kijiji, lakini ukiangalia huko kwenye platform, kwenye mziki wako hauna platform, yani hauna hit song?
naomba simu yangu, wewe naomba simu yangu. Kutokuwa na hit song, mimi niliongea na Mungu nikalia na Mungu. Na nikuonyeshe tu kwanza comment moja. Alafu wewe mwandishi usome wewe. Mimi sitaki kuisoma. Si unanielewa? Alafu utaniambia wanaandika hii comment ni nani. Nadhani hapo unasoma. Juu hapa ni nani? Ni nani?
Hapana, naomba Tanzania waone.
Subiri, wewe. Wasio wanasubiri, nataka tu usome hii comment. Ukishasoma utaniambia umekiona nini.
Oh, si Diamond unachati naye huyu au?
Subiri. Kaandika nini hapo? Kamera ya nini bwana? Wewe tu wewe ukiwakisha inatosha. Ameandikaje hapo?
Ameandika Mzee Baro unaua sana.
Basi subiri kabla sijamjibu mimi, kaandika kingine, kaandikaje hapo chini?
Huu ni Diamond Platnumz, nasoma message zake.
Anasemaje? Ndiyo.
Unanifurahisha sana kama Tanga ulizika sana. Yaani kuna show ambayo ulifanya Tanga, Diamond ambayo ameona ulizika, uliua.
Basi. Basi. Sasa subiri na kuonyesha tu ya mwisho kwanza.
Hizo ni jamani, ambao mjaelewa, labda hizo ni chat ambazo yeye anachati na Diamond Platnumz.
Jamani. Sasa unajua nikwambie kitu kimoja. Ameacha vitu vingapi mpaka akaandika mambo ameviandika. Sasa nikuonyeshe kitu kimoja tu kwanza. Kama kitakuwa mbali, oh yes, oh yes, oh yes.
Yaani Barobaro naamini bado wewe unamuiba mganga wa Dulla Makabila kwa sababu njia unazopita Dulla ashapita humo.
Mimi siwezi muiba mganga. Unajua mimi kwambia kitu kimoja. Huyo namsema anamuiba mganga wake ndo anatembea na nyota yangu.
Dulla Makabila.
Soma hii hapa. Ni nani huyu?
Huyu ni Diamond Platnumz anasemaje?
Anaandikaje?
Baro kiboko ya stage.
Basi. Usiniulize tena swali lolote kuhusu stage, si kwamba sina hit song yoyote, si nini?
Hii ni comments.
Huyu nani?
Diamond Platnumz. Bado wewe unamuiba mganga wa Dulla Makabila.
Kumwibaje? Mimi mganga wangu Mungu, na ndio maana mimi kila post na post ama niandike power of God. Mimi naitegemea na nguvu ya Mungu.
Hivi unajua Barobaro Dulla Makabila alikuwa mshikaji wake sana Diamond sasa hivi, lakini hawapo hata kwenye stage pamoja.
Milo silijui.
Unakumbuka show za Wasafi Festival, Diamond alikuwa anampandisha Dulla Makabila wakati Diamond akitaka kuimba ngoma za Singeli.
Au sasa hivi anampandisha nani?
Hatumuone, tunamuona mzee wa Bwax Wasafi Festival.
Usiniambie. Unajua lazima tuishi kwa maisha kwamba kuna kesho na maisha ya timing. Tusiishi kwamba niko mimi tu maisha yote kama sio nitakuwa mimi tu. Tusiishi maisha ya kulizika pia. Wakati wake ulipita na ndio maana unaona sasa hawapo. Sijui source ya nini wao kutokuwepo. Unanielewa? Hizo platform ambapo nasema mimi nashukuru Mungu. Ndio mimi nimeshiriki kwa Wasafi Festival. Na katika msanii ambaye kwa ni best performance ni mimi. Si unanielewa sijui. Na ndo msanii pekee ya Diamond akipanda stage na anipandishe jukwani ni mimi.
Kwamba Dulla Makabila sasa hivi hauwezi upepo wako.
Sio upepo tu. Fuatia sasa na Dulla Makabila anapita kuimba nyimbo zangu. Mimi sasa mpaka nishachoka unajua. Yaani nishamwambia acha kuimba nyimbo, yaani nishachoka, nimemwacha tu aimbe. Mwisho juzi kulikuwa na show ya mfanyabiashara mkubwa sana na ni Doni. Imefanyika sijui wapi, sijui Makambako, sijui wapi. Anaimba.
Nyimbo zako Dulla Makabila.
Nilishamwambia usitumie nyimbo zangu. Hiyo tena hiyo ya mama. Anaimba mwanzo mwisho. Nifanyeje mimi?
Lakini mlishawahi kuwa marafiki nyinyi.
Siku moja nishakwambia kitu kimoja, tusisindikizane kwenye utajiri. Anapata pesa kupitia kipaji chake, anapata pesa kupitia kipaji changu. Imba nyimbo zako, wewe ni king. King unaimba nyimbo za watu. King unaimba nyimbo za watu.
Siri ya kufanya hivi vizuri zaidi, kuperform vizuri mpaka kupelekea Diamond Platnumz kukomenti kwenye show zako, kukomenti kwenye DM yako pia ni nini?
Nimekuonyesha huyo tu, mimi nina watu wengi sana mzee.
Siri ni nini hii?
Unajua ukifanya vizuri, discipline, si unanielewa? Kumheshimu kila mtu yote ambaye yuko mbele yako. Respect. Hakuna kipaji bila respect.
Dulla waheshimu wakubwa.
Baba, mbona nigombanisha na Dulla? Mimi sijui kuhusu Dulla. Dulla abaki huko, tuongelee kwa interview yangu. Mbona mwingine atakao nao yeye ashakuwa yeye. Tubaki wewe dili na mimi kwanza. Si unanielewa? Mimi kuna jana nilikuwa nao hapo wapi hapo Mlandizi. Walipojua tu nipo wanakimbizana wanakimbilia kuimba hapo. Kama vipi wewe si mkubwa wewe? Ah, sio kweli. Tafsiri yake nini unamacha Barobaro afunge show? Ninachokijua mimi kukiwa na list ya wasanii 7 kwa kuwepo na Diamond, Mbosso, D Voice, Stila Balama, sina hawezi kuanza Diamond afu afuate Mbosso. Ushakuonaga hicho kitu?
Kuna yule headline wa mwisho anaua show.
Kwa nini unakimbia usianze? Kwa nini unakimbia asianze Barobaro unataka mimi? Yaani wewe unataka wewe uanze Barobaro aje nyuma yako. Kwa nini unakiogopa kitu gani?
Chawi baba, nguvu unazotumia za giza.
Hamna. Hamna.
Unamwaga maji kwenye stage.
Nimeingia na chupa pale mimi.
Mashabiki wanaruka.
Huo ubaya huo.
Bwana, ndugu yangu, kwa kumalizia hivi, relation status yako ikoje ya mapenzi? Mahusiano. Upo kwenye mahusiano na mpenzi?
Bwana mimi mpaka sasa nipo nje hapana. Kwanza ni mtu ambaye anaongoza kwa kuumizwa mimi. Mimi sijui nina shida gani.
Kwenye mahusiano.
Yaani naumizwa sana. Yaani ingekuwa kama ndo kila nikiumizwa natoka vidonda hivi. Mwili ushako kama chekecheke na kwanza.
Ulishawahi kutamani kuingia kwenye ndoa au aliokuumiza?
Nilitaka kabisa nilishatoa barua mpaka mahali nikitaka kumuoa binti.
Amenichezea picha la Kihindi Shahrukh Khan akasome.
Kwa hiyo ndoa sasa hivi una tafsiri gani kichwani mwako?
Sitamani tena to date hata kidogo.
Hautamani ndoa? Hivi ukimwona mtu ameachana na mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye ndoa, alafu akaolewa yule mwanamke, alafu bado still baada ya kuachika kule akatamani tena kurudiana naye, unaweza ukamtafsiri vipi huyu mwanaume mwenzako?
Huyu ni penda penda.
Huyo ni penda penda.
Huwezi kumcontrol, tayari moyo wake unapenda penda.
Ukimaanisha nini?
Unajua anaweza kuna kitu anaweza kawa anakifuata kwako. Unaweza kuwa na six pack usiwe na pesa, akamwona mwenye pesa asiwe na six pack, akamwona si mwenye uchebe hana pesa, ili basi tu atatamani kila anemtamani awe naye, ila kuna kitu anakitafuta hajakipata.
Hivi unaweza ukamshauri nini msanii mwenzako? Alikuwa ni rafiki yako pia. Tunaona sasa hivi anatamani kurudiana na Zaylissa, Dulla Makabila. Tumesikia voice note yake, tunajua ambayo ametokea kwenye ndoa ya Dulla ya Zaylissa na Haji Manara, lakini Dulla anaonesha ile like natamani kurudiana na huyu mwanamke. Unaweza kumshauri nini kama kijana ambaye wewe ulitamani kuingia kwenye ndoa ukakutana naye ambaye ulikutana naye, wewe unaweza kumshauri nini kitu kama hicho?
Kitu ambacho hakipaswi kuingiliwa ni mapenzi. Yaani usimshtumu aliyoachwa wala aliyeacha wala anataka kuingia. Kila mtu na mawazo yake, na mapenzi yana nguvu kubwa kuliko hata jabali.
Kwamba Dulla Makabila kama anataka kurudiana na Zaylissa tumwache.
Nasemaje? Kitu ambacho hupaswi kuingilia katika maisha yako. Akwambie rafiki yako ameachana na mpenzi wake, ujifanye bwana yule achana. Kesho kutwa unasema wao wamerudiana, afu wewe ndo utaonekana mbea. Achana kitu kinaitwa mapenzi.
Unawashauri nini wale wanamwambia Dulla Makabila we mrudie tu Zaylissa?
Akina nani? Akina nani? Nasemaje? Mapenzi hayashauriki. Mimi kwanza sitaki kumwongelea huyo mtu.
Dulla Makabila
Abaki tu kuwa Dulla basi na mambo yake.
mmegombana kwani na Dulla?
Na nani? Nimwambia siimbe nyimbo zangu. Kwa nini anaendelea kuimba?
Basi
Yes King. Ana nyimbo za kuimba. Sababu kama jukwani, oh si kama ningekuwa demu. Utawaambia hapo kama ningekuwa demu atakuelewa. Lazima uimbe nyimbo ya BAROBARO hapo upate shangwe.
Bwana, nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana. Mimi nawapenda sana. Naondoka sasa kwenye show hapa. Nina show mfululu alafu nimechanganyikiwa.
Hivi sababu ya kujiita barobaro ni ile aliyosema Khadija Kopa, wanaume msijiite masharobaro, jiiteni mabarobaro.
Hujai blog kubwa sana. Hujai nyibongo ni matatizo. Nikwambia kitu kimoja, mimi bana BAROBARO nimetokana na jina Sharobaro. Wakati niko shule, niko mtaani, nilikuwa naitwa Sharobaro kwa sababu kutokana na appearance, kuvaa sana, kupendeza. Kipindi kile marehemu Sharo Milionea hajafariki. Si unanielewa? So ukipendeza tu wanakuita Sharo. Ukipendeza tu wanakuita Sharo. Sasa kipindi fulani mimi nilikuwa DJ. Baada kwa DJ nikawa msanii wa shule sekondari. So nikamwambia bwana msiniite Sharobaro, niiteni BAROBARO.
Kwa nini? Kutoka kwenye usharobaro mpaka barobaro.
Hapo mgombanishi wewe.
Si ndo kauli ya Khadija Kopa au ulisikiliza tarabu ya Khadija Kopa?
Nasemaje? Hapana. Mimi nimechange jina wakati sijasikiliza hata interview ya Khadija Kopa. Nilikuwa naitwa Sharo. Kutokana na kipindi kile Sharo Milionea alikuwepo. Ukivaa vizuri tu unaitwa Sharo Milionea. Unaitwa Sharo Sharo.
Uligunduaje barobaro?
Sasa hata mimi sijui hata nimegunduaje. Uongo zambi nakwambia, ila ni unique name tu ambalo lakini liliashiria huko kwenye na sijui ilikuwa nimegoogle si nimefanyeje. Kwa hiyo kutoka kwenye Sharo nikasema msiniite Sharo niiteni BAROBARO.
Sasa kwa leo mimi nakupa hii, chukua.
Ndio.
Sharobaro hatakiwi kujiita mwanaume. Mwanaume inabidi ajiite barobaro. Kwenye kamusi.
Ndio.
Maneno ya Khadija Kopa pia.
Ndio.
Sasa hii inamaanisha unapojiita barobaro umepatia.
So nimepatia iliko sehemu mara pake na ndio maana niko na.
Baba. Ndugu yangu nishukuru sana kwa time yako.
Asante, mimi nimewapenda sana Bongo. Kwa hiyo tuendelee kushow love bana, maswala ya huyu mtu bana. Mapenzi haingiliwi. Na unajua sometimes zingine ni drama tu. Kwa sababu napenda sana drama. Alafu mimi napenda sana kutembea na upepo. Kwa hiyo
Nikushukuru ndugu yangu, una vipengele vingi. Sasa hizi kwenye show sasa hizi saa 8 unaenda show nyingine wapi?
kubwa sana. Naenda Ngerengere kwa Mheshimiwa Taletale.
Labda unapiga show za serikali tu.
Hapana. Kwa sababu nafanya vitu vizuri mzee.
Sema
Unajua ngoja kwanza. Wewe unataka mpaka nichimbue makaburi. Sikutaka ambayo mimi sasa nikwambie. Wewe unataka mastaa. Oh, kwa sababu sina sijui sound nini sijui. Mimi sikutaka hivyo.
jamani, Barobaro hana hit track, lakini ni msanii wa Singeli ambaye anakalisha kwenye show hatari.
Sikutaka hivyo. Ah, subiri. Subiri. Sikiza kwa utawaambia.
Kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na nchi yetu kwa ujumla. Faida zimetajwa nyingi. Msanii wetu Barobaro.
Nusu gani kaka?
Huyo ni Mama Samia Hassan Suluhu anakutaja wewe Barobaro.
Amemtaja nani? Basi.
Rais wa awamu ya 6.
Bosi, mimi nina vitu vingi. Sasa kama utalilia ustari madi upate hivyo. Yaani unakuna kitu fulani ukijue katika maisha yako. Akikubariki Mungu, chukua hivyo ulivyobarikiwa.
Una
Mimi nashukuru Mungu hapa nilipo sina hiyo hit song unayojua, lakini kipanda jukwaa naimba na raia mwanzo mwi. Unaweza kupata na hit zako zote na ustaa wako, mimi nikakupiga KO.
Neno moja la kumalizia kwa wale wanaotamba kwamba si tuna show za serikali ndo tunaongoza ndo tunatamba nazo mjini, unawaambia nini?
Bosi, hapa nimekaa kwenye nini? Umesoma plate namba ngapi?
Kwenye ndinga
Gari ya nani?
Plate number E
Gari ya nani? Basi. Asante sana.
anaitwa Barobaro.
ST Bongo, nyumbani kwanza.